Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa aqimus salata wa atuz zakah wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, ila akhir al-aya. Tukisoma Qur'ani tunakutana na aya hii tuliyoisoma sasa hivi ambayo inapatikana katika Suratul Baqara aya 110. Aya hii imeeleza mambo mengi. Imeeleza swala, imeeleza zaka, na ikaja kueleza kheri nyingine mbalimbali. Allah anatuambia wa aqimu salata, na dumisheni swala. Maana yake kuswali kila siku kwa wakati bila ya kuacha. Lakini wa atu zakata, na vile vile mtoe zaka kwa wale wenye nafasi hiyo. Ambao hawana nafasi hiyo watatoa kile walichojaliwa, kwa sababu zaka ina viwango. Lakini aya ikaendelea ikasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, na vile ambavyo mlivyovitanguliza miongoni mwa vitu vya kheri, tajiduhu inda Allah, vitu hivyo mtavikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Somo letu la leo, nini tumetanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu? Na kila mtu anayo haki ya kujitazama katika maisha yake anavyoishi kila siku. Kuna kitu katika pato lake anawekeza anakokwenda. Si masala ya kutumia tu hapa hapa yakaisha. Na hapa Mwenyezi Mungu kataja kheri, lakini kasema min khairin, wala hakusema minal khairi. Min khairi maana yake kheri yoyote unatakiwa uifanye iwe ni hakiba huko tunakokwenda. Kama una pesa, basi weka matumizi yako na uweke fungu. Watu wengine wanasema fungu la Mungu. Kila mtu afanye hivyo kwa kadiri ya uwezo wake mtu. Si masala kwamba fulani katoa milioni na mimi nitoe milioni. Kama unadhani kwamba kuna 10,000 utaipata, basi kama si 2,000 kwa ajili ya Allah, weka japo 1,000, ili mradi ujiwekee kheri siku hiyo ya Kiyama. Lakini kwa kuwa ni kheri yoyote, sio lazima ya pesa. Inawezekana una ilmu, ilmu yako wafaidike watu wengine, itakuwa ni hakiba. Pengine una nguvu, nguvu zako wafaidike watu wengine, itakuwa ni hakiba umejiwekea. Alimuradi kheri, kheri, kheri yoyote. Na siku zote huwa tunatumia lugha kwamba mifumo ya maisha tunayoishi hapa duniani, utaona mifumo yake ni ile ile aliyoieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii Mungu anatufundisha kuweka hakiba.
itakayomsaidia mtu huko anakokwenda. Lakini hapa hapa duniani tuna sistimu hiyo. Mtu akipata pesa hatumii zote, kuna nyingine anaweka kwenye akaunti yake. Nyumba yake ya kulala moja inamtosha, lakini anayo zaidi ya moja. Nini maana yake? Hizi nyingine hizi nikistafu hizi zitasaidia kuleta kodi, nitaishi mpaka mwisho wa maisha yangu. Hizo ni hakiba. Sasa hiyo ni hapa hapa duniani, lakini tunakwenda kwenye maisha ambayo tukifika hamna kufa tena. Tumejiwekea nini? Hilo ni swali ambalo kila mtu anapaswa kujiuliza. Kama anavyoona mifumo yake ya maisha anavyoishi duniani, basi na akhera kuna mifanano, kuna fanana. Kuna wakati fulani anaweza akakujia mtu akakwambia naomba 1000, lakini 1000 ile wewe umeiweka umpe mwanao ende shule, itatoka hiyo? Haitoki, kwa sababu unajua nikimpa huyu mwanangu leo kusoma haendi. Kwa hiyo maana yake unaiweka mfukoni, ni hakiba ije kumsaidia mtoto baadaye. Bali siku hizi hata kwenye mabenki yetu ziko akaunti za watoto, unamwekea wekea kule kidogo kidogo, ili baadaye, sio mnazungumzia mtaji, mnazungumzia tutafanya biashara gani, ushakuwa wewe uweze kujisimamia mwenyewe. Lakini ilikuwa tukiweka kidogo kidogo. Hayo yote yatakwisha, lakini akhera tunakokwenda, akhera haina mwisho. Tunaweka nini? Ni wajibu wa kila mtu ajikague yeye mwenyewe, alafu anaweza akapata jawabu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 52 Surat Ghafir akatuambia wale ambao wasiotaka kuamini Mungu, wasiotaka kufuata taratibu ziko sawa sawa. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo ya akhera hiyo, yauma la yanfa'u adh-dhalimun, yauma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum walahumul la'na walahum su'ud dar. Siku hiyo wale watu wabaya walikataa kufuata taratibu za Mungu, siku hiyo kwa kweli haitafaa ule udhuru wao watakaoutoa mbele ya Mungu, kwamba mtu hawezi kwenda kwa Mungu akamwambia mimi nilishindwa ndio maana sikufanya chochote, haitasaidia. Maneno haya watazungumza makafiri siku hiyo. Sisi Waislamu hatupaswi kuwa kama wao, kwa sababu sisi wapi tunajua wapi tunakwenda na nini cha kufanya hivi sasa duniani. Sasa Mungu kashatuambia tujiandae, kwa sababu siku hiyo wale madhalim watafika kwa Mungu, watasema kwamba sisi bwana utusamehe tu, kwa sababu ulioyasema sisi hatukufanya hata moja, kwa hiyo wewe utusamehe tu. Mungu anasema la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum, haitowafaa watu wabaya nyudhuru zao watakazozitoa, kule kushindwa kwao hakutaleta manufaa, bali Mungu anasema walahum laana, watapata laana ya Mwenyezi Mungu, faliyadhu billah, walahum su'ud dar, na watafikia mafikio mabaya kabisa. Sasa aya hizi mbili, Bakara 110, Ghafir 52, hizi zitufundishe tunaishi katika mifumo gani, hali ya kuwa tukijua kesho, kesho kutwa dunia hii tutakuwa sio sisi tunaoishi. Tukitizama historia, rudisha miaka 100 nyuma, sio sisi tuliokuweko hapa, walikuweko watu wengine hawapo. Yuko bwana mkubwa mmoja alikuwa akienda msikitini akiwa anaswali, basi wakati wa kuomba dua lazima awe analia, na mara nyingi alikuwa anaambiwa mzee, tuombe dua, basi alikuwa analia, anaomba huku machozi yanamtoka. Siku ya kwanza akafanya hivyo, siku ya pili, kuna siku akamuuliza, Mbona kila tukikupa uombe dua we unalia vipi? Asema nachokumbuka mimi, wale wenzangu nilokuwa nao hapa hakuna hata mmoja, niko peke yangu. Wale nilokuwa nikicheza nao, nikitaniana nao, nimefanya nao kazi, nimekuwa nao, hakuna hata mmoja. Yaani nyie wote hapa ni watoto kwangu mimi. Sasa mkiniambia omba dua mzee, sasa picha inanijia hapa kushoto nilikuwa na fulani, hapa kulia nilikuwa na fulani, wako wapi hawa? Wote wameondoka. Siku zote huwa nazungumza, sisi hatupaswi kutetemeka kule kufa, kwa sababu tayari kumeshawajibishwa. Sisi tunapaswa kwamba tunakwenda kwa Mungu tukiwa na hali gani, kuna hakiba tulioiweka, kwa sababu kifo hakuna namna, lazima kitokee. Lakini ikiwa kuna hakiba umeiweka, unaamini nikiondoka na msamaha na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiondoka mikono mitupu, maana yake tutakwenda kumwambia Mungu hatukufanya chochote, we tusamehe tu. Iwe kuna tulioyafanya, alafu Mungu aone kafanya moja mbili tatu, ili ubinadamu umempitia, basi nimekusamehe mja wangu. Iwe hivyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika haya. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.